Fahamu malango anayoyatumia shetani kuingia na kuharibu maisha yako. Yohana Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 10. Neno la Bwana linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Nataka uone mstari anaosema mwivi. Mwivi anayetajwa hapa anazungumzwa habari ya shetani, lakini pia zinatajwa kazi zake anapokuja kwenye maisha ya mtu, anapoingia kwenye maisha ya mtu, anatajwa nini atafanya. Anasema hivi, haji tu, lakini ana kazi ya kuchinja, kuharibu na kuiba. Na lengo ama shabaha ya kujifunza somo hili, moja ni ili tujue maana ya mlango ama malango. Lengo la pili ni ili tujue malango, tuyajue malango yanayotumiwa na shetani. Tatu ni ili tujue namna ya kuyafunga malango hayo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Tunaposema mlango ama malango, tunazungumzia nini ama nini maana ya malango? Mlango maana yake ni nafasi inayotumika kuingiza kitu ama kutoa. Tafsiri ya pili ni mahali pa kuingia au kutoka. Tafsiri ya tatu ni mahali panapoweza kufunguliwa na kufungwa pia. Panaweza kufunguliwa na kufungwa. Eneo ambalo linafunguliwa na kufungwa linaitwa mlango. Shetani anatafuta kwanza nafasi au mlango kwa mtu. Manake haingii kwako kama hakuna mlango. Hawezi kufanya uharibifu kwako kama hajapata mlango. Hawezi kukutesa shetani kama hajapata mlango. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo shetani anachotafuta cha kwanza, anatafuta nafasi ama mlango. Ile Waefeso, unaona kule kwa Waefeso anazungumza, anasema wala msimpe ibilisi nini? Nafasi. Hilo neno nafasi, maana anazungumza habari ya mlango. Msifungue mlango utakaompa shetani nafasi ya kuingia kwa namna yoyote. Jilindeni, usifungue mahali popote shetani akiingia. Kwa nini? Akiingia atafanya kile tulichosoma, ataharibu, atachinja, ataiba. Mungu Na yeye pia anapotaka kuingia ama kufanya kazi ndani ya mtu anatafuta nafasi ama mlango. Kwa nini tunajifunza habari ya malango rafiki? Mara nyingi tumekuwa tukimkemea shetani, yaani tunamkemea shetani bila kufunga mlango anaotumia kuingia kwetu. Wakristo wengi tunajua kumkemea shetani, lakini hatufungagi mlango anaoingia ndani yetu. Ukikemea shetani bila kuufunga mlango, maana yake utakuwa mtu wa kukemea kila siku. Kwa nini? Utamkemea, atatoka, akirudi mlango uko wazi, anaingia tena. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 7. Cha kwanza, mtii Mungu. Tengeneza mahusiano yako na nani? Hapo sasa mpinge, atakimbia. Manake anaposema mtii Mungu, hakikisha hakuna mazingira yanayomvutia shetani kwenye maisha yako. Hakuna mazingira yanayomfanya shetani atengeneze makao. Hasa mara nyingi tunakemea toka, toka shetani, toka shetani, lakini mlango anaotumia shetani kuingia ndani hatujaufunga. Na wengi ni kwa sababu hawajui ya kwamba shetani haingii kwa mtu bila mlango. Hawezi pata uhalali wa kukutesa kama hajapata nini? Mlango. Mungu wetu atusaidie sana. Lango la kwanza ambalo shetani analitumia kuingia ndani ya mtu na kuleta uharibifu. Lango la kwanza linaitwa dhambi na uovu. Tunaposema habari ya dhambi, tunazungumza uasi. Dhambi ni uasi. Tunazungumza kuasi sheria ya Mungu. Ile Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 4 anasema dhambi ni uasi na kila anayetenda dhambi ni muasi. Lakini tafsiri nyingine, dhambi ni kuacha mapenzi ya Mungu, ni kuacha mapenzi ya Mungu. Tafsiri nyingine, dhambi ni kuishi kinyume cha Mungu, kuishi kinyume cha Mungu, ama kuyafanya yasiyo mpendeza nani? Mungu. Iwe umefanya kwa siri ama kwa wazi, uwe na uhakika dhambi unapoifanya inafanyika mlango, inampa shetani uhalali, inampa shetani nafasi ya kuingia ndani yako. Kuna watu wana vipawa vizuri vimeharibiwa. Kuna watu wana maono mazuri yamechinjwa. Kuna watu wana vitu vya thamani, wana nyota za maana zimeibiwa. Walipofungua mlango, shetani akaingia. Dhambi ni mtaji muhimu sana kwa shetani, ni mtaji muhimu sana kwa shetani. Kwake anatumia kama mtaji wake wa kuyapata maisha yako, wa kupata thamani yako, wa kupata maisha yako, wa kupata kibali chako, wa kutawala ndani yako. Anaitumia dhambi kama mtaji. Uharibifu mwingi unatokea leo katika familia zetu kwa sababu ya dhambi tulizofanya ama uovu uliofanywa na watangulizi wetu bila kutubiwa. Isaya mlango wa 59 mstari wa kwanza na wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Anataja haya mambo mawili, dhambi na uovu. Mkono wa Bwana si mfupi usikusaidie, wala sikio lake si zito lisikusikie. Lakini kwa sababu ya dhambi na uovu vimekutenga na Mungu, vilipokutenga na Mungu vimekuconnect na shetani, vimekufarakanisha na Mungu, vilipokufarakanisha na Mungu vimekuunganisha na shetani. Dhambi na uovu. Kati ya kitu unapaswa kukipiga vita mchana na usiku ni dhambi. Kitabu cha Maombolezo mlango wa 5 mstari wa 7 hadi wa 9.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu, kwa sababu ya upanga wa nyikani.
Bwana asifiwe. Anasema baba zetu walitenda dhambi na wala hawakutubu, hawakutengeneza, wakauacha huo mlango wazi. Na sisi leo tumeachukua, tumerithi huo uharibifu, tunaurithi sisi. Na unaanza kuona uharibifu unaowapata. Anasema kwa sababu ya huo uovu watumwa wanatutawala. Adui amepata nafasi, ameharibu. Badala ya sisi kutawala, tunatawaliwa. Anasema tunakula chakula chetu kwa shida. Matokeo ya mlango uliofunguliwa. Uharibifu mwingi unalitesa kanisa la leo kwa sababu ya dhambi tunazofanya na uovu uliofanywa na watangulizi. Kanisa linaweza kukutana na uharibifu kwa sababu tu ya Lakini pia kwa sababu ya uovu uliofanywa na watangulizi. Na ndio maana ni muhimu sana, ikiwa wewe ni mwinjilisti umehamishiwa kwenye mtaa fulani, kwenye usharika fulani, kwenye kanisa fulani, cha kwanza ukifika hapo, shughulikia uovu, tubia uovu, tubia dhambi, alafu simama katika kweli, kemea dhambi kwenye hilo eneo. Kati ya kitu kimenyonga huduma za watu wengi kwenye makanisa ni kwa sababu walikuta dhambi, walikuta uovu, hawajashughulika nao, wakaendelea mbele. Hawajafunga mlango. Yeye yuko tu, yuko tu, yuko tu. Shetani anamwambia endelea na kuhesabia miezi. Ndio mnashangaa mtu anakuja ni wa moto kiroho, baada ya muda unashangaa amekuwa kama msharika tu. Ile power haipo. Kwa nini? Hajashughulikia mlango, hajashughulikia uharibifu, hajashughulika na kiti alichokikuta, hajakitubia. Yeye alikalia tu, asante Yesu, asante Yesu. Unataka cheti cha safari? Ati nikuandikie. Sawa, unaenda wapi? Magugu. Aya. Usiposhughulikia uovu wa eneo, usiposhughulikia dhambi, mwisho wa siku unaweza ukaungana na watenda dhambi ndani ya kanisa. Uharibifu unaolikumba taifa leo ni kwa sababu ya dhambi zinazofanywa na uovu uliofanyika na watangulizi bila kutubiwa. Watu wanafanya mambo ya mchukizayo Mungu na hakuna wa kukemea, hakuna wa kusema hiyo hapana. Tunakuta kwenye uharibifu. Na mimi nikuambie hivi Mtanzania, kati ya jambo la maana la kufanya kwenye taifa lako, fanya toba kwa ajili ya nchi yako. Kwa nini? Uovu uliofanyika na unaofanyika na dhambi zinazofanyika, madhara yake yanakuwa kwa watu wote. Kwa kama unalipenda taifa lako, jifunze kuomba toba kwa ajili ya taifa lako. Kama unampenda kiongozi wako, jifunze kumwombea toba. Kwa nini? Toba unayoiomba unamconnect na mbingu. Ukimconnect na mbingu, atafanya kile mbingu zinataka. Haleluya! Hatupaswi kuchukia matokeo ya dhambi, bali tunapaswa kuchukia dhambi. Kila dhambi inayofanywa na mtu kwenye familia, kwenye kanisa ama taifa, ina mshahara, ina matokeo. Mwisho wa hiyo dhambi italeta uharibifu. Kitabu cha Warumi 6:23 anazungumza, anasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Iwe umeifanya kwenye mazingira gani, mwisho wa hiyo dhambi mauti. Na anayeleta mauti ni shetani anapopata Mlango kupitia hiyo dhambi, akiingia ndio kinatokea tulichosoma pale kwenye ile Yohana, anachinja, anaua, anaharibu. Mauti inaingia kwenye maisha, kwenye biashara, kwenye familia. Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Sasa watu wanashughulika na mauti, hawashughuliki na dhambi. Wanashughulika na mshahara na matokeo badala ya kushughulika na dhambi. Kama kuna mtumishi anayekuambia njoo ulivyo, kikubwa utoe sadaka, kikubwa uhudhurie ibada, hata usipotubu haina neno, mimi nakuambia ina neno. Hatupaswi kuyakemea matokeo ya dhambi, bali tunapaswa kukemea dhambi kwa nguvu zetu zote. Ukienda kwenye huduma yoyote, kanisa lolote, ukakuta hawakemei dhambi, hilo ni kaburi unajichimbia pole pole. Kama hawakuonyeshi madhara ya dhambi, hawakufundishi madhara ya dhambi, wanakuambia tupokea. Hatupaswi kutafuta maarifa ya kuficha dhambi zetu. Using'ang'ane kutafuta maarifa ya namna ya kufanya dhambi isijulikane. Ng'ang'ana kumuomba Mungu, mwambie nipe maarifa ya kushinda na kuacha dhambi. Kwa nini? Biblia inasema kwenye Mithali 28:13, 28:13 Mithali anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kama wewe ni bingwa wa kuficha dhambi, rafiki, jitahidi huo ubingwa uhamishie kwenye kushinda na kuacha. Mwambie mwenzako funga mlango. Mwambie usitafute maarifa ya kuficha dhambi, tafuta maarifa ya kushinda dhambi. Na mimi nikuambie ukweli, huo mchezo wako wa kuficha ficha dhambi una mwisho. Una mwisho, utakamatwa tu. Wewe ng'ang'ana tu. Hatupaswi kutawaliwa na dhambi, bali tunapaswa kuitawala dhambi. Warumi 6:12-13. Unaona anachosema pale? Anasema dhambi isitawale katika miili yenu. Usifanye mazingira yote dhambi ikakutawala. Dhambi isiwe na uwezo juu yako, bali uwe na uwezo juu ya dhambi. Ndio unashangaa imekutawala. Unaanza kusema, yaani mtumishi, kweli nilifanya lakini sijui hata nilifanya fanyaje. Kuna mtu ananielewa jioni ya leo? Kuna mtu yuko tayari kushughulika na milango wiki hii, wiki hii, wiki hii, wiki hii, wiki hii? Haleluya! Tusimame. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Naomba unisamehe dhambi yoyote inayompa shetani nafasi ya kuharibu maisha yangu. Naomba unisamehe. Ee Bwana Yesu, Toba hii ninayoifanya ninamaanisha kutubu kweli na kuacha. Ee Bwana Yesu, mimi mtoto wako nimetambua ya kwamba dhambi ni mlango anaotumia shetani kuharibu maisha ya mtu, kuharibu familia, kuharibu kanisa, kuharibu taifa, kuharibu kikundi. Ee Bwana Yesu, mimi mtoto wako naomba unisamehe. Mimi mtoto wako naomba unisamehe. Mbingu zisikie, ardhi isikie ya kwamba leo ninaufunga mlango anaotumia shetani kunitesa, mlango wa dhambi. Kuanzia sasa ninaufunga. Ee Bwana Yesu, ninatubu kwa ajili ya uovu uliofanyika na watangulizi wetu, wakafungua mlango kwa ajili ya shetani kuingia ndani yetu na kututesa. Ee Bwana, leo hii ninasimama kwa niaba ya wote kwenye familia, kwenye kanisa, kwenye taifa, kwenye kikundi. Naomba toba, naomba toba, naomba toba, naomba unisamehe. Ee Bwana Yesu, usininyamazie, unisikie, usinikasirikie, unisikie, usiutazame uovu wangu, itazame toba yangu, usikumbuke uovu wangu, bali rehema zako ziwe juu yangu. Na kuanzia sasa, shetani, shetani, nimeufunga mlango, nimeufunga mlango, hautakaa ndani yangu, hautakaa ndani yangu. Na kuanzia sasa nimeokoka, nimempokea Yesu, nimetubu dhambi na sitarudi nyuma tena, kwa jina la Yesu. Ee Roho Mtakatifu, tembea na mimi, nisaidie nisipoteze neema ya wokovu, nisifungue mlango tena kwa njia ya dhambi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen.
Haleluya. Hii jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote,